BMG pamoja daima.
Kiukweli tumeufurahia, tumeupokea huu mradi kwa mikono miwili. Tutautunza, tutaujali kama jinsi ambavyo siku ya leo tunakabidhiwa ulivyo, utaendelea kutunzika na kuwa hivyo hivyo vizuri. Mafanikio ambayo tutayapata katika mradi huu wa uvunaji wa maji ya mvua, kwanza kabisa unatusaidia kuweza kutunza mmomonyoko wa ardhi au mmomonyoko wa udongo ambao ulikuwa unafanyika katika hizi shule zetu mbili. Kwa hiyo faida mojawapo ambayo tutaipata ni hiyo, ni kutunza mazingira haya. Mazingira yetu hayatamomonyoka tena kwa sababu maji yote yameelekezwa kwenye matanki haya mawili ya maji, na hivyo itakuwa ni msaada, itatusaidia kwa namna moja au nyingine. Lakini pia faida nyingine tutakayoipata kutumia uvunaji wa maji ya mvua haya, yatasaidia kwa watoto wetu na walimu kwa ajili ya kusafishia vyoo, kwa ajili ya kuweza kutumia chooni. Itatusaidia pia kwa ajili ya kumwagilia miti yetu na maua yaliyopo katika maeneo ya shule hizi zote mbili wakati wa kiangazi, kipindi ambapo hakuna mvua, kipindi ambapo maji yamekatika. Lakini pia inasaidia watoto wetu kuweza kupata maji safi na salama ya kunywa.
Pia vile vile mradi huu umekuwa ni wa mfano. Tuna shule 5 za msingi na moja ya sekondari. Tutautumia kama mfano na kuweza kuibua miradi hii katika shule zetu zilizobaki kwa kushirikiana na wahisani na nguvu za wananchi. Pia mradi huu umekuwa kama kichocheo cha wananchi vile vile kuweza kujua umuhimu wa uvunaji wa maji ya mvua. Kwa tumekuwa tukiyaachia tu haya maji yanatiririka na kusababisha mmomonyoko ya udongo. Pia vile vile yote yanaelekea katika mto wetu, mto Mirongo, yanapitia uchafu, takataka, yanasababisha hata uchafuzi wa mazingira katika mto wetu, mto Mirongo.
Mradi huu katika awamu yake ya kwanza ilikuwa ni mradi wa miezi 12, kama tulivyokubaliana na wale waliotupa rasilimali ubalozi wa Faransa kwa kupitia mradi wa Piska, na Disemba hii 2018 ndio mwisho wa mradi, lakini tunaandaa awamu nyingine ambayo tunatafuta rasilimali bado tuhakikishe kwamba tunaukuza, tunaendeleza katika hizi kata tulizofanya hasa Mabatini na kata zingine 17 za jiji la Mwanza, na tuweze kufanya mambo mengine makubwa zaidi na pamoja na miundombinu. Wanajamii Mabatini na maeneo mengine ya jiji la Mwanza waje wajifunze hapa. Tuna maji mengi sana ambayo kila wakati yanapotea, na maji inakuwa ni salamu tu, kama mvua imenyesha maji yamepita wapi. Kwa hiyo maji haya yanapotea sana lakini ni maji ambayo ni ya gharama rahisi sana kama tukiweza kuweka miundombinu ya namna hii. Kwa hiyo tunapenda waje wajifunze, lakini wajifunze mnyororo mzima wa utunzaji na utumiaji maji bora katika maeneo yao.
BMG pamoja daima.